Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mengine kutoka kwa watani zetu, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, watani zetu wa vyama vingine, wakisema kwamba CCM wabunge wake na serikali wameuza bandari. Nadhani kwa mazungumzo ambayo tumeyapata hapa, hata pale ambapo tunatofautiana, kimsingi kwanza haiwezekani, bandari haijauzwa na haiwezekani kuiuza, na wala haiwezekani katika nchi hii kuuza sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hilo nafurahi kwamba limeanza kwa clear na sauti inazidi kuwa kubwa kwamba serikali au bunge au mtu yeyote hatujauza bandari. Bandari yetu haiwezi kuuzwa, na sio tu bandari, sehemu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuuzwa. Tunaenda kupigania Ziwa Nyasa, kasehemu kadogo tu wataka kuchukua wenzetu wa Malawi, sehemu kadogo kabisa, hatukuruhusu. Kwa hiyo haiwezekani ikatokea kwamba eti mtu mmoja akauza bandari. Hilo jambo ni jambo la msingi. Tulipitisha nini kwenye mambo ya uwekezaji? Mikataba ya uwekezaji na mambo makubwa matatu. La kwanza, mnaanza na makubaliano, hasa uwekezaji ambao unahusisha uwekezaji kutoka nchi nyingine na uwekezaji ambao ni mkubwa. Kwa hiyo zipo njia nyingi nyingi, lakini moja kubwa ya msingi ni kwamba nchi na nchi zinaingia makubaliano kwamba tunataka kushirikiana kwenye jambo hili. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni makubaliano kati ya nchi na nchi, na tulichopitisha juzi bungeni ni hayo yanaita intergovernmental agreement, inahusisha serikali yetu na serikali ya Emirate ya Dubai. Ndio maana pale hakuna mjadala wote kuhusu mkataba kati ya Tanzania na DP World, haupo. Tunazungumza ya mahusiano na mambo gani? Tunazungumzia mkataba huu unahusisha kuwezesha majadiliano ya miradi mahususi itakayokuja kutekelezwa baadaye, ambayo itaingia kwenye mkataba husika, kuweka wazi hali itakavyokuwa katika ile miradi na lengo kubwa ni kuona kwamba anapatikana mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya yale ambayo tunataka. Kwa kweli tuliyofanya ya mwanzo ni hayo. Na makubaliano yanahusu nini? Yanahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari yetu, kama nilivyosema, sio uuzwaji. Na swali la pili limekuwa likiulizwa kwamba tunaenda kukabidhi bandari zetu zote za kwenye maziwa na kwenye bahari. Sitaki kuingia kwenye mjadala wa wanasheria, waendelee nao, lakini jambo hili lipo kwenye mkataba, ni mawanda yametajwa kwenye ibara ya 4 na ibara ya 5. Yapo wazi maeneo gani tunazungumzia, na kwa sasa kwa kweli tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam. Na bandari ya Dar es Salaam, niseme tu moderator, sio bandari nzima, ni maeneo yaliyotajwa yapo 7, na kwa sababu kikao hiki kinahitaji tu kwa haraka haraka, tunazungumzia kuendeleza, kusimamia na kuendesha magati yafuatayo. Kwa hiyo hata ndani ya bandari yenyewe sio ni bandari nzima, ni baadhi ya magati tu. Gati inaitwa gati la magari inaitwa berth 0, gati la mizigo mchanganyiko berth 1 to 4, gati la makontena berth 5 to 7, kama nilivyosema ndani ya bandari ya Dar es Salaam. La pili, kuendesha gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambalo litaendeshwa na TPA, kuendeleza na kuendesha eneo atakalopewa katika bandari kavu ya Kwala na Kurasini pale pembeni mwa bandari, kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena, kusaidia kutoa mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Ile alikuwa anazungumzia Angelina, ni muhimu sana kutoa huduma za kibandari za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuzingatia matumizi ya wateja wote, na mwisho kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi na kisasa. Haya ndio maeneo 7 ambayo yapo kwenye mkataba, isipokuwa mkataba unasema kwamba TPA wakiridhika na utendaji wa hawa ndugu, ukienda kule kwenye appendix imeandikwa kwenye phase 2 project kuhusu maeneo mengine, economic zone na nini, logistics, Trade hubs imeandikwa hivi: development, management and operation of additional sea or lake ports through upgrading the development ports in Tanzania as well as connectivity and trade with Tanzania and linked countries as may be proposed by TPA and agreed with the DP World. As may be proposed by, maana TPA wakiridhika, wakiona ufanisi wao ni mzuri sana, tunapata mambo ya maana, sema jamani, hebu karibuni na bandari ya Mtwara. Na wao DP wakishakaribishwa waangalie waone kwamba ni jambo la maana, wanalitaka wakubali. Kwa hiyo it can never happen without the proposal of TPA. Kwa hiyo hili ni muhimu likaeleweka. Hakuna nchi inaweza kukabidhi nchi nzima kwa mtu mmoja akaiendesha. Hiyo haipo. Na Watanzania tuna serikali, tuna rais, tuna bunge, kuna vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama. Yaani isingewezekana jeshi la wananchi, polisi, usalama wa taifa na everybody else. Bandari anauza anaangalia tu. Kwa hiyo anaangalia usalama wa nani sasa? Kwa hiyo hili jambo ni jambo la msingi ambalo nidhani kwamba nianze nalo katika mazungumzo yangu. Mambo gani ambayo wabunge yaliapa comfort? Na nilisema hapa, unapoona bunge linajadili pale bungeni, pale kwenye plenary session, pameshafanyika session za kutosha. Wabunge wameshakutana na wataalamu wa aina zote, wameshauliza maswali mengi, imefanyika elimu mpaka inaingia pale kwenda kujadiliwa na hatimaye kuidhinishwa. Kwa hiyo wiki nzima kabla ya pale, wabunge tumeshakutana na wataalamu na watu mbalimbali, tukapitishwa kwenye mikataba, tukahoji maswali mengi, tukaridhika. Na tumeridhika na nini? Moja, tuliridhika kwa dhati kwamba bandari yetu inahitaji upgrading ili ufanisi wake uongezeke. Na tumekutana na wadau hao kina Angelina wanaoleta changamoto ambazo zipo pale bandarini. Sasa tunakusanya kwa mwaka karibu trilioni 7. Lakini ile modeling waliofanyia, modeling projections, kama ufanisi ukaboreka, tuna uwezo wa kukusanya mapato mpaka shilingi trilioni 26 kutoka kwenye bandari yetu, ambao ni zaidi ya nusu ya bajeti ya Tanzania. Mapato ya bandari ni mambo mawili tu, ni shughuli za bandari pale ndani na kodi. Kwa shughuli za bandari zikiongezeka, magari mengi, mizigo mingi inatoka kwa haraka, maana yake unaongeza mapato, unaongeza wafanyakazi, watu wengi sana wanafanya shughuli za bandari, na consequently serikali inapata kodi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wabunge ambao tunaangalia bajeti ya Watanzania, tuna shida ya barabara pale Ubungo, nikiambiwa kwamba tutaongeza mapato kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26, atakuwa ni mbunge tu wa ajabu ambaye atakataa. Ilikuwa lazima tukubali 26 trillion, hiyo itakuwa ni more than half of our budget. Kwa hiyo maslahi ya taifa tunaona kwamba yanazingatiwa. La pili, tunatambua kama wabunge kwamba ukizungumzia bandari unazungumzia mambo mawili makubwa. Kuna swala la mpaka na kuna swala la biashara. Tulidhihirisha kwamba tunazungumzia swala la biashara kwa sababu mpaka inahusu national security. Kwa hivyo tulijiridhisha kwamba swala la usalama na ulinzi wa bandari litaendelea kuwa chini ya mikono ya serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunazungumzia swala la kushughulikia biashara ambayo duniani kote hamna serikali inaweza kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo tukaona hili ni jambo la maana. Lakini muhimu sana, kampuni ya DP World ikija hapa haiji kama ilivyo kwa mkataba huu na kwa maana yaliyopo na sheria za Tanzania zilizopo, hata bila mkataba huu, sheria ikija hapa lazima isajiliwe Tanzania. Itasajiliwa kwa sheria zetu kupitia BRELA. Kwa hiyo haitakwenda DP World tu, DP World Tanzania imesajiliwa BRELA, BRELA ofisi ya BRELA ipo chini hapo kwa sheria zetu za Tanzania. Kwa maana hii hata bila mkataba huu wakileta fyongo tuna uwezo wa kushughulikia kwa sheria zetu. Hili litupa comfort kwamba we are safe as a country. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tuliona ni jambo la maana. Kwa hili tuliona kwamba kwa kweli sisi tulijiridhisha kwamba jambo ni jema, dhamira ni njema, serikali imejipanga. Tulipitia mpaka wataalamu wale ambao wanahusika kwenye negotiating team, ni watu ambao integrity na uzalendo wao you cannot question. Yupo kijana ambaye anaitwa Hamza Johari, Ameshiriki mikataba mingi katika nchi hii. Hapa katika awamu hii ameajiriwa hapa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga Tanzania. Wapo kina Dr. Posi, ni watu ambao tunawafahamu, wamebobea, wana uzalendo wa kutosha na tumewahoji maswali ya uhakika. Lakini la mwisho ni kwamba hii hapa ni mkataba ambao kwa kweli sasa hivi ni kati ya serikali yetu na Emirate of Dubai. What is more important ni mikataba ijayo, hasa mikataba wanaita hiyo concessional agreement ambayo itaingiwa kati ya TPA na DP World kwenda kwenye specific project. Kutakuwa na mikataba mingi sana, sio kila mradi utazalisha mkataba. Kwa hiyo sio mkataba mmoja, itakuwa mingi. Kama tunazungumzia kuendeleza terminal 0 si mpaka ngapi, itakuwa mkataba wake. Kama ni TEHAMA, mkataba wake. Kama ni mafunzo kwa wafanyakazi, mkataba wake. Hiyo ndio muhimu. Na sisi tumewambia wataalamu wetu, tumewaambia mmesikia hisia, hofu, sauti za Watanzania kuhusu jambo hili. Watanzania wana hofu na mali yao, wana haki, msikilize, mzingatie kwenye swala la mikataba ijayo. Na tumekwenda mbele zaidi, tumeishauri serikali na ili litatokea kwa sababu sheria inaturuhusu. Kwa sasa hivi tuna sheria inaitwa sheria ya ulinzi wa rasilimali za taifa. Pale sheria inaruhusu bunge kwa sasa hivi, tofauti na nyuma, mikataba ikisainiwa, bunge linaruhusiwa kuagiza mikataba ije ili wa scrutinize waone kama maslahi ya taifa imezingatiwa. Na sisi tumesema kwa ukubwa wa jambo hili, mikataba hii ambayo itasainiwa bunge litaitisha, na tumemshauri spika kwamba jambo hili litekelezwe. Kwa hivyo mambo haya tumeyazingatia. Lakini la mwisho kwenye hili tumesema kwa jinsi ambavyo sauti kubwa imetoka kwa Watanzania na hofu zao na hisia zao, na sisi wabunge, kitendea kazi ya mbunge yote ni pamoja na maoni, hisia, hofu za Watanzania, na sisi tumepokea. Bahati nzuri article number 12 kwenye mkataba unaruhusu amendment. Kwa hiyo tumetoa maoni pale bungeni na tumeshauri serikali kwamba baada ya kuwasikia Watanzania, mwesikia wabunge na watu wengine, maoni haya yakusanywe na wanasheria wetu wakae, yale ambayo mnaona ni muhimu, kama ambavyo Watanzania wametoa sauti, muwasiliane upande wa pili, ili mkataba ureje kurejewa, yale maeneo ambayo Watanzania wanahisi kwamba yana changamoto yafanyiwe kazi, na wanasheria wetu wakae waiangalie, mwanasheria mkuu wafanye amendment, kwa sababu Watanzania wametoa sauti, na sisi kazi yetu kama wabunge, hizi sauti za wananchi ni sauti zetu, ni lazima tuzifanyie kazi. Ni jambo ambalo tumeliangalia, lakini muhimu sana ni kwamba nia ni njema, ili utendaji wetu wa bandari uboreke, tuweze kufanya ifanye vizuri, tupate mapato zaidi, watu wetu wengi zaidi waajiriwe. Na la mwisho ambalo tulizingatia ni kwamba tulijiridhisha, moja, wafanyakazi wetu wanaofanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam wapo salama, hawataguswa. Ilikuwa ni jambo la msingi, lakini more importantly inaonyesha kwamba wafanyakazi wengi zaidi wataajiriwa. Kwa hiyo hili sisi tupa comfort kwamba our people are safe na maslahi ya taifa yamezingatiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.